Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo, mumeshindaje, mumekuwaje, mumeamka namna gani katika muda huu ambao tuko pamoja nanyi? Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, nikiwaletea habari moja kwa moja moto moto. Tunasema asante sana kwa wandugu wote ambao wanaendelea kwa pamoja nasi wakituandikia kwenye WhatsApp kabisa. Hapa nimewasalimu nyote kabisa, nikisema wale ambao wanakuwa ndani ya grupe yetu ama ndani ya familia yetu ya kusapoti kabisa, tunasema jambo kwenu nyote, wamama, wadada, wakaka, wa baba, watoto wadogo na watu wote, tunasema tunawasalimu nyote mahali pote mnapokuwa mkifuata shene yenu pendelevu Holly Officiel. Mimi ni ule ule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Leo ni tariki 7 mwezi wa 4 mwaka 2025 kabisa, nikiwaletea moja kwa moja kabisa. Nimeshukuru sana ndugu yetu Makanaki Kasimira kabisa, huyu ambaye ni general huko ngambo za Uvira. Ametuita na kutuambia kwamba kabisa yeye atapigana na ndugu zake, bali atapigana na adui. Hii ni kitu ya mzuri sana wazalendo, wandugu ambao kabisa mmejiunga kwa pamoja kupiga vita. Nawaambia tu kama hii ni kitu nzuri sana ambayo kabisa Makanaki ametuambia ya kwamba hakuja kupigana na ndugu zake, alikuja kupigana na adui wake. Yani kupigana na adui na kupigana na ndugu yako ni vitu mbili tofauti. Kuna adui na ndugu zako, alafu ndugu yake yeyote yule ataungana na adui, atageuka adui. Lakini yule ambaye hajaungana na adui bado, na wote wanatumikia fasi moja, hawawezi wakapigana. Na anasema ya kwamba yeye hatahusika hata na mashambulizi fulani katika mji wa Uvira. Yani anapashwa achunge mji wa Uvira. Kama vile tunavyowaambia kila siku, sisi wapasha habari kazi yetu ni kuona na kuwaonya. Hii ni kitu moya ambayo mnapasha mwelewe kidogo, mwelewe upasha habari ni nini, kuwaona na kuwaonya. Hiki ni kitu ambacho kinahitajika kabisa, wa ndugu zetu. Muwe mmesikia shauri ambayo na sisi tumewapa, itakuwa kizuri sana na tutatumika vizuri sana kwa umoja, tena kwa masikilizano. Inabidi musijae Uvira, ile magrupe mingi Uvira na njo unyanyasi wingi Uvira. Kongo iko kabambi na mali pengi njo kuna vita. Alafu kama vile tulishaona kama iko sa vile makundi zote zinapenda zipiganie kwabo kusikue vita, kwabo kusikue vita. Lakini sasa Bukavu kunakosa mtu wa kupigania Bukavu, kunakosa mtu mmoja wa kupigania Bukavu. Unaona huku ngambo ya Rusayo, hapa ni Nord Kivu, ngambo za Rusayo huku watu wa Rusayo wameshimama kupigania Rusayo, wengine wa Masisi wameshimama kupigania Masisi, wengine wa Ngungu wako wanapigania Ngungu. Donc unakutana iko sababu ni makundi za kupigania mafasi zao. Lakini tutoke mwile mawazo ya kuku, ile tunaita mawazo ya kuku. Unajua kuku inaangalia tu vyenye biko mbele yake, meione mbali. Tukue na mawazo ya aigle. Tukue ba aigle ke tukue kuku zaidi. Unaona wakati nye tunakuwa kuku kuliko kuwa aigle, tutakuwa tumekosa, tumefanya makosa kabisa. Ila ni vizuri sana kuwa aigle, tuone mbali kuliko kuona hapa hapa karibu. Labda mtafurahia bule barriere munenda munatia banawapatia 1000 francs 1000 francs, mais haitabasaidia kitu, bali itabatoshea heshima. Inaweza kubatoshea heshima ile mabarriere munenda munatia. Nataka mzalendo awe umoja, awe mtu moya. Hii ni kitu ambayo itatusaidia sana, itasaidia wazalendo wote duniani, wote duniani. Sababu mnazania seme junye mko mpori maki nye ndio bazalendo. Si mko mnalia njala, mnalilia benye biko Amerika bana batumia.
Na benye biko Kinshasa wanabatumia, na benye biko hapa mu Kongo wanabatumia, benye biko Burundi wapi wanabatumia. Yani ile ndio inaitwa uzalendo. Uzalendo. Donc ni kusema mzalendo ni pana, ni kubwa. Ndio maana mimi naitaka bakamukalange, shie bote tuko bakamukalange. C'est-à-dire que na ule mwenyeko mu inchi na ule mwenyeko inji ya inchi, wote ni wazalendo kufuatana na matendo yao ambao wameendelea kuonesha kwetu, tunawaita wote wazalendo. Alafu kuna mtu anapigana kimafikara, anasaidia kwa akili. Kuna mwingine anapigana kivita, kingufu, anasaidia kwa kupiga vita. Kuna mwingine anapigana kwa utoaji, anasaidia kwa kutoa kitu fulani. Kuna mwingine anapigana kimacho yetu, anaangalia kwenye adui iko, na wale tunawapenda sana. Unaona ile yote ni vita ambayo tuko tunapigana sasa hivi. Kama unaona M23 ilikuwa inafanya avance ya mingi, haiko juu ya kitu kingine, haiko juu walikuwa na silaha kubwa, haiko juu balikuwa njo na batu bale wanapigana kwa macho. Bale wanapigana kwa macho. Yaani ni kusema balikuwa na bakongomani na bandugu yabo ambao walikuwa wanabafichika manyumba, na kisha bakisha bafichika manyumba wao juu wao hakuna mwenye atawawazia, wanajulikana pale, wanatembea yuko naangalia maposition ya FARDC, banaangalia maposition ya wazalendo kwenye iko ile, banapata jinsi gani ya kujua jinsi gani wanaweza kupigana nao. Sasa sisi tuko ndio na kinywa kuliko tukuwe na macho. Macho njo kamera ya leo, kamera ya kweli leo ni macho. Wakati yoyote ile ambao una watu ambao unapigana bila macho ni problem. Yaani ni kusema nini? Kila mkongomani kwenye iko alipasha kuwa macho ya fasi yao ya mahali ambapo iko. Unaona magari za kiaskari ziko zinapanda Kamisimbi. Me batu ya Kamisimbi bananyamanza, anafunga kinywa. Il faut ule mwalian aliona wa kwanza Panzi ndio aseme. Eske ule wa Kamisimbi communication gani iko ili kwamba wa Kamisimbi na atuambie wanapita hapa, wa Chiragabwe na atuambie wanapita hapa, wa fasi fulani atuambie wanapita hapa, kusudi tuelewe eske magari iko nienda mu destination ya wapi. Me mimi nafurahi sana kuko batu benye biko mwile chama yabo ya M23, lakini biko wanapana information mu niveau ingine. Nikisema vile siyakosea. Sababu infiltration iko na kwao, tutabatusha batilia ba infiltre batawana nabo kwabo bopeke kubopeke. Donc ni kusema nabo mwabo uko deja na shitusha basilamo ba infiltre betu biko pale, me tunayua aba batu biko natupatia information ya hivi na hivi na hivi mubale batu, na hatuyakosea tukisema. Najua wengine watasema ah, usiseme vile. Mimi naambia no. Tunayua gisi mchezo inachezeka na sisi tunapanga. Nashukuru sana kwa réunion ambayo ilipitikana jana yetu ya société civile ya Sud na Nord Kivu, mahali ambapo tulifanya haiko ya lazima kupasema, lakini tumetangazia population ya Kongo yote kama itia akili yabo fasi moya. Société civile yetu ingali imetumika kupitia Kolomboka na wengine. Donc ni kusema kuna mambo ambayo société civile ya Sud Kivu iko inapanga na Lucha ya Nord Kivu iko inapanga kwa ajili ya kujigomboa na kugomboa taifa. Tunaremercier batu bote benye biko banapiga mafirimbi huku na huku, benye banashimama banapiga mafirimbi. Ile firimbi malgré que munaona iko sa vile ni firimbi tu, lakini ile ni vita kubwa ambayo muko mnafanya kabisa, na hii inatusaidia sana kabisa. Zile firimbi mupige kabisa tena sana, na mukipata na bido mupige sana kabisa. Hii iko inachanganikisha adui hata iko déstabilisé mu niveau ya Kivu, sababu anaona watu wote hawampendi, na kwa kweli watu hawampende adui, hawampende. Tunapenda wazalendo wetu. Kitu moya ambao nitaanza kushauria wazalendo na watu, Tujitahidi sana mahali ambapo utamuona mzalendo anapita, hapana kusema nyamanza kimya, yeye afanye kazi yake. Wewe nyamanza kimya, afanye kazi yake. Mzalendo akikuja kugomboa mahali fulani, muache kusema sema mingi, muache afanye kazi yake, maana kuna kuya operation piga kaba enye inakuwa hapa mbeleni. Operation piga kaba inakuwa hapa mbele. Yaani mi nataka tu niwatangazie, niwaambie mambo jinsi ilivyo. Operation piga kaba inaanza kuendeleka katika mitaa mbalimbali. Hapa Nord Kivu wameanza kabisa kupiga kaba, mulishaona Walikale gisi wamepiga wamekaba, na leo biko Ngungu wamepiga na wamesha kaba mahali pengi. Masisi centre nayo deja hivi niko nakwambia ni piga kaba, na hivi Rusayo hapa yule ya Munigi hapa tayari wazalendo wanakuwa pale, wanaanza kuona mji ya Goma, yaani wazalendo wanaanza kuzunguka vile ya Goma. Donc unasikia kama wazalendo ya Nord Kivu balisha sogelea ville de Goma. Kuna onekana mauaji mbalimbali ambayo adui iko anaua na anaanza kusema ya kwamba ni wazalendo ambao wako wanafanya ile kazi, lakini hapana, si wao ambao wako wanaua watu. Wenye wako wanaua watu ni wao ambao wako wanatuma makadre zao na kwenda kuchinja na kuchuna batu mumanyumba, ili kwamba waoneshe opinion international kama banaanza kuonewa katika vile ya Goma na kando kando, hata Bukavu biko vinafanyika, tunaiwa ile yote. Na hapa wazalendo kabisa wanakuwa chonjo, wako macho, wakishimama katika roho moja. Ndugu mpendwa ambaye uko pamoja nami, ponda subscribe yako, tia mkono wako pale kwenye okay na uandike komantere yako. Hii ni kitu nzuri sana sababu itanisaidia mimi Kolomboka kupata kujua niko na watu ama namna gani. Na wewe ambaye unakuja kuniita, unaniita juu unisikie, uko unafanyia kazi bure ndugu yangu. Nakwambia ni kweli. Hapa mwa hii Goma ni Goma ambayo tulikomalia ndani na tuliishi hapa sana. Bukavu vile vile tulizaliwa Bukavu, tunajua Bukavu sana. Alafu we mgeni mnakuya hawezi kunishinda gisi yoyote ile. Sasa nikwambie tu hivi, mambo iko mzuri. Tunaingia katika kichwa chetu cha habari, inasema Walungu mambo inachanga, M23 inaanguka mumikono ya Foka Mike. Gari ambazo muliona juzi zinapanda zinaenda, gari zilikuwa 12, lakini tano yote yenye tano yote ya mbele tano inaingia mikono ya Foka Mike na mamunitions hapo. Donc ni kusema ambush moya ya ajabu. Wazalendo watoto yetwe mubane pale Kongoni yetwe, ni vile wenye wivu mujinyonge tena leo wazalendo wanakuya. Huyu ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe niko nikikupatia moja kwa moja kabisa eh? Inabidi kabisa kuona wale ambao wanakuwa ndani ya grupu yetu wamesha kuona mapicha ambao nimewatumia pale, wameona kabisa ndani huzuni kabisa kuona batoto badogo njo M23 iko na utilize kusudi wakie kupigana Kongo, wakipiganisha wazalendo. Watoto wadogo njo M23 iko na utilize les petits enfants. Aïe, aïe, aïe. Les petits enfants njo mko muna utilize juu baki bapigane na wazalendo, tena batoto ya kikongomani. Mekoma bakongole atuyafunguka akili. Unaona huyu baba nimetia hapa, huyu baba ni msaliti, iko na njo mwenye iko naongoza ba M23 kuya kuwaonesha na manjia hii ngambo za Nyangezi, na mwenye iko na baongoza naye ngambo za Walungu, naye tutamtia hapa Tulishabajua kule Panzi, chef de quartier, niko natafuta jinako ndakutia inje hadharani. Wewe njo uko naongoza M23 kubapitisha kuruzizi kule chini juu baende bachomoke ngambo za Nyangezi, bapige na washuke mplende la Ruzizi. Tulishabijua vile vyote. Na weye na batu yako benye muko munatumika na aba bamama benye uko natumika nabo na batuma mama soko wapi bende na kamata mainfo juu bakiwa wishe batu busiku. Tulishabijua, on te connaît déjà. Alors jiazari, tunakupatia mise en garde. Hapana kuchezesha batoto ya Mungu. Mutu iko na besoin ya amani, mutu iko na besoin ya kukua. Kiongozi apashe kuwa mtu mwenye anaua tena benye iko naongoza. Ba chef de quartier yote ya Bukavu tunabaambia hivi: mutumikie inchi, musitumikie batu na service yote ya inchi. Tulishayua kama muko munapana na maliste, kuko fiche ya maliste yenye mushaandika, muko munaandika kila nyumba, muko munaandika maliste yenye mutawisha mobatu. Munapenda muyue kila liste ya nyumba ya nyumba ya nyumba ya nyumba, ase muko munafanyisha recensement ya bongo. Recensement à cause de quoi? Hii manyumba yenye muko unaingia ndani juu mupate gisi mtaua batu, munushaanza préparer génocide na sur liste, muko muna préparer mauaji sur liste. Tulishayua préparation zenu zote. Ikikuwa bien mubiache, ikikuwa mzuri kabisa muache hii vitu juu saa yenye mzalendo atafika pale utasikia haya justice, hatutakuua tutakufunga, justice itashimama, CPI itashimama. Ile niko nakwambia, utakuwa condamné par la justice ku acte yako yote, ukuwe nani ukuwe nani, justice tutadénoncer quartier par quartier, justice itakufuata. Ndugu yangu, acha hivi mbele ya wakati. Bale wenye uko nenda uisha ni bandugu yako, ni baloko yako, ni bamamako, ni bashangazi yako, ni batoto ya kwenu, ni familia yako. Uko unafanya mubaya, Uko unafanya mubaya. Komo unaenda uisha ndugu zako? Komo unaweza kuwa chanzo ya kukatisha ndugu yako na mpanga? Komo unaweza kuwa chanzo ya kuuisha ndugu yako, eh? Antuka hii acte haiko acte congolais, haiko njo tabia yetu, haiko nature yetu hii. Hii ni nature ya wauaji. Alors ndugu mpendwa, tu foto yako unaona mimi nitia pale juu mimi nakujua. Alors na bengine mko mnanitumia mafoto yabo, tuwatie hapa. Kama unajua kweli huyu mtu ni msaliti, kama vile Kajo alikuwa msaliti, mnaona Kajo anakuwa sana anapunguza kidogo, lakini naye atafuatiwa na atapigwa masasi ama fimbo kama vile ibiko banapiga wengine. Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna, c'est-à-dire bile benye uko napanda utabivuna, upende usipende. Njoko maana ninawaambia wandugu wapendwa, kila mtu akale mnyumba yake mzuri, kama ni kuchuruza uchuruze polepole, lakini acha kuingia mubitu vyenye aujue. Foka Mike amekamata kabisa ambushi ya ile magari ambayo ilikuwa imeenda huko ngambo za kupigana na M23 Nyangezi. Na hapa kabisa moto ni mzuri sana, pamoja na General Maeshe kabisa. Bravo, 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 mimi nawapigia mikono, muko banaume. Hii ni kitu ya mzuri sana. Ukitaka kusapoti chaîne yetu ama ukitaka kusapoti wazalendo, utaponda pale chini ya titre pale kwa wanaandika Holly Officiel chini ya titre, na hapa utaona namba zetu zikikuwa pale kuandika more, na hapa itakuwa mzuri sana kabisa. Utaniandikia kwa WhatsApp, usiniite juu hautanipata, me uniandikie kwa WhatsApp, na ukiniita uniite kwa WhatsApp. Okay, vizuri sana kabisa. Mimi ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, ndugu yenu, mfalme wa habari kabisa, l'homme qui ne perd jamais. Niko hapa kabisa ili kwamba nipate kutumikia nchi yangu kwa ukarimu wote ule, na ule mwenye atakuya kuingia aseme yuko nataka kunioji ayo kwenye niko wala nini, ah, pole, kuya tu, kuya uyo kwenye niko, mimi sina nawe problem, weye ndio utakuwa na probleme kudunia. Sie bote tunajua kama Kuishi na kukufa ni kawaida, vitu yote duniani mtu anakuwaka tu na atakufa. Hata sitaishi saa mai, sitaishi saa laki, hapana. Laki ndio haikufake, me weye unaweza kufa. Tunasema pole sana kwa watu wa Kinshasa ambao kabisa wanaendelea kuona na wanaenda kuona mafuriko makubwa kabisa inaua watu Kinshasa, na wengine wanashindwa gisi ya kutoka ndani ya manyumba. Nimejiuliza aba batoto badogo babebe biko aesa hii vraiment inaleta huzuni.